Tunasikitika sana. Mimi nimemkamata na mke wangu mimi gesti.
Ni vilio na simanzi vya baadhi ya wananchi wa kijiji cha Kalalangabo, halmashauri ya wilaya ya Kigoma mkoani Kigoma, ambapo wametishia kufunga ofisi ya mwenyekiti wa kijiji hicho Shamsi Ismaili na kushinikiza serikali muondoe madarakani kwa madai ya tuhuma ya tabia iliyokubuu ya kutembea na wake za watu wa kijiji hicho.
Mara ya kwanza amefanya tukio kwa ndugu yetu ambaye ni kijana mwenzetu. Mara ya pili kafanya tukio na kijana huyo hapa yupo. Mara ya tatu kafanya tukio hilo na huyo ambaye ni kiongozi wetu wa dini hapa yupo. Tunasikitika sana. Leo mheshimiwa ameguswa mke wa shehe, kesho kutwa ataguswa mke wangu mimi. Lazima nizungumze kwa uchungu na machozi kunitoka, kwa sababu ninajua kinachofuata. Ukiona mwenzako ananyolewa nywele, wewe zako tia maji. Ndiyo maana mimi ninalia kwa uchungu, sidhani ninalia kwa kuigiza hapa mbele za watu. Kwa mimi ninachoomba kwa niaba ya vijana wa Kalalangabo, ukae ukijua tuna la kwetu la kusema, lakini hatutalisema hapa endapo utoe maamuzi tofauti. Tunachotaka sisi kama wananchi wa Kalalangabo, tumevumilia vya kutosha, tunatosha, imetosha. Tunahitaji aondoke kwenye ngazi ya uongozi.
Hayo yameibuka katika mkutano wa dharura kijijini hapo ambapo umeitishwa maalum kwa ajili ya wananchi kueleza tuhuma hizo mbele ya maafisa wa ofisi ya mkuu wa wilaya wakiongozwa na katibu tawala wa wilaya ya Kigoma Lucian Chinguku katika kusikiliza kero za wananchi hao.
Sisi tunachohitaji atolewe kwenye madaraka, atoke. Kwa nini wanaenda wanamwachia kama hao viongozi wanakuwa wanaficha maovu kwa sababu gani? Maovu yanatokea afu wenyewe wanayachikichia kwa sababu gani? Wamtoe, hatumtaki.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza mbele ya mkutano na kujitaja wazi juu ya wake zao kushiriki mapenzi na mwenyekiti huyo ni imamu wa msikiti wa Aljuma katika kijiji hicho.
Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Khamisi, ni mkazi wa Kalalangabo. Kisha cheo changu ni imamu mkuu wa msikiti wa Ijumaa hapa Kalalangabo kama kiongozi mkuu. Hilo tukio ni la kweli, yani lina uthibitisho wa kutosha, kwa sababu mke wangu mwenyewe ni shahidi. Pia kuna watoto wangu ambao ni mapacha, ni wadogo sana, kama umri wa miaka 10, 11, ambao walikuwa wametoka half time shule, walimkuta mwenyekiti ambaye ndio amefanya uhalifu kwa mke wangu nyumbani kwangu. Umefanyikia nyumbani kwangu kwa sababu huyu mwenyekiti ni rafiki wangu mpenzi sana, ambaye nikiwa sipo niwepo anakuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo alitumia chansi hiyo nikiwa sipo kwa kumshika kwa nguvu mke wangu. Mwanzoni alikuwa anamtongoza mke wangu, alikuwa ananipa habari, nikamwambia hivi, mke wangu jichunge, huyo mwenyekiti tabia zake zinafahamika, mambo ambayo ameshayafanya kwenye kijiji yanafahamika. Ndoa ya kwanza yeye amesababisha ikaachika ya bwana mmoja anaitwa Juma Baba Ikra. Kwa kweli ndoa ile ilivunjika. Na ya pili ya kijana wetu mmoja anaitwa Madua, hiyo yeye alikamatwa gesti kabisa, na nitakupa kama ukitaka clip ambayo alizokamatwa gesti akiwa yeye mwenyekiti, nitakuonyesha, nitakupa. Kwa hiyo matukio hayo unayosikia ni ya kweli kabisa, na kama wanapinga jambo hili, vipimo vipo, twende hospitali wakapime, atakamatwa na atakutwa. Sisi tunachohitaji sisi, moja kabisa ni jambo ambalo kwanza kama kiongozi wa dini nasikitika sana, ni jambo ambalo linaniuma sana pale ambapo unajua wakati huu kiongozi Dasi aliposema anakuja hapa kijijini jana usiku, mwenyekiti alikuwa na kazi ya kuzunguka kwa watu kwenda kuwapa pesa, na miongoni mwa hao waliokuwa wanazungumza kina mama ndio ambao wamepewa pesa kusema kwamba jambo hili si kweli, jambo hili ni kweli, na niko tayari kwenda kwenye vipimo vya aina yoyote ndani ya Tanzania hii.
Sawa.
Na naongea hii kwa uchungu.
Nadhani tuna kiongozi wetu mkuu, shehe mkuu, nadhani analisikia jambo hili. Watanzania wote wanaelewa, nazungumza kwa uchungu. Siwezi kusema uongo, mimi ni imamu. Jambo hili ni kweli limetokea. Nasema kama wanaona kana kwamba jambo hili amezingishiwa, wallahi vipimo vipo. Niko tayari kwenda kwenye vipimo vya aina yoyote, atakamatwa. Ni kweli kabisa, tukio hili ni la kweli, na watoto wangu ndio wamemkuta, kwa sababu mke wangu alisema alimkaba kwenye nani hivi, kwa maana alikuwa anamtokaza, anamwambia kwamba atampa kiwanja. Mke wangu ananiambia, mimi nikamwambia hivi, mwache huyo, anafahamika mambo yake, na kuomba achana naye. Kwa kweli jambo hilo baada ya kuambiwa na mke wangu, nilikuwa Dar es Salaam mimi. Mke wangu akanipigia simu tukio ambalo amelifanya mwenyekiti pale nyumbani kwangu. Na kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika, jamii yote namjua namna tulivyo mimi na yeye. Nyumbani kwangu anaingia kama nyumbani kwao. Mimi kwao nakwenda, tunasaidizana kila kitu mimi na yeye. Lakini katumia chance hiyo kwenda kufanya uhalifu huo nyumbani kwangu. Mke wangu alikuwa hakukubaliana naye, alikuwa anamkatalia, alimshika kwa nguvu. Na watoto wangu ambao ni mapacha wapo, watoto wa ushahidi ambao walimkuta ndio wapo hapo, akakimbia akaondoka akaenda nyumbani.
Wanakijiji wengine wanaamini kuwa kuna jambo ambalo limejificha nyuma ya tuhuma hizo, na wengine wakisema tuhuma hizo zisipuuzwe kamwe.
Sasa ina maana kwamba hapa katikati naona kama kuna mchezo unaofanyika baina ya watu huku wa upande huu na upande mwingine. Nafikiri mimi ninachokiona hapa ni kama uonevu tu.
Mimi nimemkamata na mke wangu mimi guest. Taarifa hizi zimefika wilayani. Walituambia tutakuja, tutakuja, tutakuja mpaka leo. Mpaka leo hii wanafika hapa, hatujaona maamuzi yoyote. Mpaka leo hii bado wanamlealea, wanampaka, yani wanampaka makeup nini, yani anazidi anapendeza kwenye kijiji chetu wakati ni mshenzi tu. Mimi ya kwangu ni hayo. Inatakiwa atupishie jamaa, atupishie. Hatumtaki. Yani na uongozi wake, yani hatuna imani nao kabisa. Yani kabla serikali hatujaanza kuuana, kuchinjana kama kuku kwa hichi kijiji, inatakiwa atoke, atupishie.
Baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu na wazee maarufu katika kijiji hicho cha Kalalangabo wameeleza msimamo wao wa kufunga ofisi ya mwenyekiti huyo na serikali ichukue hatua, na kama itafanya hivyo basi kitakachotokea wasilaumiane.
Lakini tendo analolifanya katika wananchi wa Kalalangabo haliwezi kukubalika, na hilo tunataka lieleweke, nchi nzima ifahamu hivyo. Ule ofisi sisi wananchi kuanzia leo tunakwenda kuifunga, tunaipiga kufuli ili viongozi wa ngazi za juu waje, na kama ni kufungwa basi mimi mtu wa kwanza Isa Haruna Mzee Kibole nimekubali nitafungwa, kwa sababu hatuna watu wenye haki.
Kama viongozi wa dini sisi tunaweza tukaichafua amani na sisi tunaweza tukailinda amani kama viongozi wa dini. Maanake sisi tunawakilisha waumini wengi. Kwa hivyo tunaweza tukavuruga ndani ya waumini na tunaweza tukawaunga waumini vile vile kama viongozi wa dini. Kwa hivyo tunasema viongozi wa ngazi za juu, viongozi wa ngazi za juu ili waliangalie kwa macho zaidi ya mawili.
Ayo TV na millardayo.com ikamtafuta mtuhumiwa mwenyewe ambaye ni mwenyekiti wa kijiji Shams Ismail nyumbani kwake baada ya kutolewa mkutanoni kwa kuhofia usalama wake akiwa chini ya ulinzi wa askari mgambo. Na haya ndiyo yalikuwa majibu yake juu ya tuhuma za wananchi wa kijiji hicho wanavyomtuhumu kutembea na wake za watu.
Haya yanayoendelea kimsingi hayana ukweli wowote. Ni shutuma ambazo zinatengenezwa kisiasa, kwa sababu baada ya kuona watu tunafanya maendeleo, kwa hiyo kimsingi tunaanza ujenzi wa sekondari. Baada ya kuanza kumwaga tofali, wananchi wameanza kufanya taharuki ambayo ni vyama vya upinzani na kuanza kuibua shutuma mbalimbali kwa lengo la kukwamisha maendeleo, lengo kutengeneza taharuki ya wananchi ili baadaye itapoingia kwenye michango watu wazee wagome kuchangia. Lakini naamini ni kundi la watu wachache sana, kama mlivyoona, kama waandishi wa habari, ni vijana wadogo wadogo ambao wamekodiwa kwa maana kuja kufanya vurugu mbele hapo. Watu wazima mlikuwa unaona wamekaa kimya, wala hawana tatizo. Kijiji hichi kiko salama na kiko kina amani na wala hakuna tatizo, isipokuwa kwa wale ambao wanasema kwamba wanaweza kanitishia amani mimi. Vyombo vya kisheria vipo, vitaweza tukachukua taratibu zako. Hao naamini wale wanaotuhumu wenyewe wasubiri kwanza miaka 5 ishe, maendeleo yaone, sekondari waione. Baada ya hapo miaka 5 ikifika, na mimi tutakwenda kwenye uchaguzi.
Mkutano huu unafuatia baada ya wanakijiji kujiorodhesha majina na kuandika kero kwa maandishi kwenda ofisi ya mkuu wa wilaya, ambapo ndio matokeo ya kikao hiki kikaibuka.
Jamani, tumepokea kwanza kero, tumepokea kama serikali, tumezipokea kwa mikono miwili.
Lakini kuna taratibu zake lazima zifuatwe. Hatuwezi kufanya vitu bila kufuata kanuni, sheria na taratibu. Mnasema kwamba kuna tuhuma, mmezieleza kuhusu mwenyekiti, na mlikuwa nafikiri mna kama kibarua chenu kina majina ya watu ambao wamesaini. Zikishafuatwa hizo taratibu sasa ndipo maazimio yanatoka. Huwezi ukasema tu leo umekuja kusikiliza wananchi, leo leo utoke na maazimio. Utaratibu au mchakato wa kumwondoa mwenyekiti wa kijiji una sheria zake.
Waliojitokeza katika mkutano ni kati ya wananchi 3,700 ambao ni wakazi wa kijiji hicho, wakiwa na mitazamo tofauti kuhusu tuhuma hizo. Na sasa pande zote wanangoja maamuzi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya katika siku za usoni.
Naitwa Mika Ndaba, mwandaaji ni Ali Dreams TZA Kigoma.